Vijana wangu, mnaona uwekezaji mkubwa uliofanya. Hii si ndio site, si ndio eh? Angalia, serikali imewajengea kwa sababu ndio mnaanza, imewatengenezea miundombinu hiyo mizuri, muweze kuwa karibu na shamba lenu ambalo mnalihudumia. Huu mradi ni mradi muhimu sana na ni moja ya miradi ya kipaumbele katika serikali ya awamu ya sita, kwa sababu tunatambua vijana nyie ni jeshi kubwa na tungependa tuwatumie katika mambo ambayo yanakuwa na tija, na kilimo ni sehemu ambayo kama ninavyosema tunaombea kwa Mwenyezi Mungu uwekezaji wote uliofanya basi na nyie mkajitume ili iweze kuleta mafanikio makubwa zaidi. Na tunaamini kwamba kupitia kilimo vijana mtaweza kubadilisha maisha yenu, lakini vijana mtaendelea kuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu. Vijana mtaendelea kuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha tunakuwa na usalama wa chakula nchini, kuhakikisha kwamba tunaweza kujilisha wenyewe na kuwalisha wengine kibiashara. BBT. Na kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, sasa hivi ni msimu wa kilimo. Kwa hiyo lazima shughuli zenu, kwa sababu mmekamilisha mafunzo, zianze. Na ndio maana siku ya leo imetengwa mahususi kwa ajili ya kuwakabidhi mashamba na kuwakabidhi vitendea kazi. Waziri ameongea hapa, mbegu za kisasa zimeshanunuliwa na pembejeo, yani kila kitu mtakabidhiwa. Nyie tu sasa ni kutumia yale mafunzo mliyoyapata kwenda kufanya kazi yenu. Kwa hiyo tunajua kwamba kwa sababu ndio mnalima, ndio mnaanza, hamtakuwa na chakula cha kujikimu. Kwa hiyo kupitia TAESA, wakala wetu wa ajira, tutaweza kuwawezesha pia katika kipindi hiki ambacho mnapata mafunzo yenu ili muweze kulima kwa kutulia. Lakini tunaamini baada ya miezi sasa hiyo ya mavuno tutakuwa tunazungumza habari nyingine, au sio vijana wangu? Vijana mpo? Vijana mpo? Nadhani baada ya miezi hiyo sasa mitano mkishavuna tutakuwa tunazungumza hadithi nyingine.
Tupo tayari vijana, tupo tayari.